Mahakama ya Wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 30 Batista Ngwale mwenye umri wa miaka 27 kwa kukutwa na hatia ya kumpa mimba mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18 ambaye alikuwa akisoma kidato cha 4 katika Shule ya Sekondari ya Kibena iliyopo Iringa vijijini. Batista alikuwa akijishughulisha na kazi ya kinyozi ambapo ameiomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa sababu ana ndugu watatu na mtoto mmoja ambaye anasoma shule ya awali ambao wote wanamtegemea. Maelezo ya mahakama yanaeleza kuwa kijana na binti walifanya mapenzi mara mbili vichakani huku kijana akijua dhahiri kwamba binti huyo ni mwanafunzi. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi 6 akiwemo daktari wa kituo cha afya cha Ifunda ambapo binti alipelekwa kufanyiwa uchunguzi na kugundulika na ujauzito wa wiki 4. Shahidi wa tatu ni binti ambaye ameiambia mahakama kuwa walianza mahusiano na Batista mwezi Mei na walijamiana mwezi Juni, na baada ya mwezi mmoja alijihisi mjamzito na alimtaarifu muhusika na akamshauri watoe, lakini binti hakutaka kutoa mimba hiyo, na siku alipofika mahakamani hapo kutoa ushahidi alikuwa mjamzito. Kesi hiyo imesimamiwa na mawakili wa serikali Radhia Njovu, Simon Nation pamoja na Ruben Lubango, ambapo waliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa sababu kitendo hicho cha kufanya mapenzi vichakani kinamfedhesha mwanamke. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema kwa kuzingatia athari za kukatisha masomo ya binti huyo na kumpa ujauzito, mahakama imemkuta na hatia na imempa kifungo cha miaka 30 jela huku akipewa nafasi ya kukata rufaa. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.